Naam, rafiki mpendwa, popote ulipo, ninakukaribisha kwa zamu hii ya pili za zamu ya Kiswahili, ambapo tena tunapata fursa nyingine ya kuweza kujadiliana na kutafakari maneno ya uzima. Nikushukuru wewe ambaye umezidi kujiunga pamoja nami katika namna mbalimbali. Nikushukuru sana. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe. Basi leo nina mada nyingine, na leo nataka niangalie zamu ya pili ya utume wa Muhammad, zamu ya Yathrib, kipindi cha miaka 10 ya maisha yake ya mwisho, mwisho wa uhai wake, zama zile baada ya kugura ama kutoroka kutoka kwao. Kwa hivyo ukiwa pale unajiunga pamoja nami, ni namna ya kipekee sana nikukaribisha. Labda nikukumbushe mambo mawili matatu kutokana na yale ambayo niliyasema kule mwanzoni. Nilisema kwamba Muhammad akiwa Maka alikuwa ni kiongozi wa wanyonge, alikuwa ni kiongozi wa Waislamu waliokuwa ni wachache, lakini sasa wamekuwa wengi, lakini sasa ameanza kuwa na jeshi, lakini sasa amepata nguvu za kidola, lakini sasa amekuwa ni mtawala na kiongozi. Walipokuwa wachache wakiteswa, walikimbilia kwa Wakristo. Walipokuwa wachache alisema kuzungumza kuhusu Wayahudi na Wakristo kwamba ni watu wa kitabu, ni alul kitabu, ni wa watu waliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Akasema kwamba ndani ya Wakristo kuna utulivu na katika mioyo yao kuna meekness, kuna uchamungu, walikuwa ni wachamungu. Lakini sasa atageuka kwa sababu mamlaka na nguvu zinaharibu. Power corrupts and absolute power corrupts even most. Sasa Muhammad atageuka, sio yule Muhammad wa Maka tena, sio yule Muhammad aliyekuwa maskini, sio yule Muhammad aliyekuwa mnyonge. Sasa amegeuka na kuwa ni mfalme wa Madina. Kitakachofuata ni kwamba kutakuwa na mabadiliko katika sauti ya Qur'ani. Kutakuwa na mabadiliko namna Qur'ani inavyozungumza. Mwanzoni alisema la hikrafi fil din, hakuna kulazimishana katika dini. Kwa watu wake walipokataa Uislamu, akawaambia ninyi mna dini yenu na mimi nina dini yangu. Ninyi mna Mungu wenu na nyinyi na mimi nina Mungu wangu. Ninyi mnacho mnachokiabudu au mnaoviabudu na mimi ninaye mwabudu. Suratul Kafirun. Lakini sasa atageuka. Muhammadi wa Yathrib, Muhammadi wa Madina, sio yule Muhammadi mnyonge, sio yule Muhammadi mdhaifu. Na ndiyo maana Waislamu katika kuanzisha kalenda yao walipoketi pamoja baada ya kifo cha Muhammad kugura, wakaketi wakaona ule miaka 10, 12 ya mwanzo ile ilikuwa kipumbavu, ilikuwa sio Uislamu wa kweli. Kwa hivyo wakaiondoa, wakatangazia ulimwengu kwamba kalenda ya Kiislamu inaanza mwaka wa 622 na tukio la Hijra, AH al-Hijra. Maana yake al-Hijra ni kule kutoroka, kule kuhamia, kule kugura kutoka Madina kwenda Yathrib, kwa sababu Yathrib au Medina ndipo sasa Uislamu unapoanza kirasmi. Uislamu hauna kutenganisha baina ya dola na Uislamu na dini. There is no separation of state and religion. Na hiki kinaonekana hapa Yathrib. Mji huu zamani ulikuwa ukiitwa Yathrib, lakini sasa utageuzwa jina na kuitwa Al-Madina Al-Munawwar, yani mji wa Nabii. Hapa Madina kulikuwepo na makabila ya Wayahudi, Bani Kainuka, Banu Nathiri, Banu Kuraiza. Haya yote yalikuwa ni makabila ya Wayahudi waliokuwa wameishi hapa katika huu mji. Ndio walikuwa wanaendesha uchumi wa mji ule. Muhammad sasa atakuja na kuuteka ule mji na kuufanya mji wa Kiislamu na kuanzisha dola ya Kiislamu pale. Hatimaye atawafukuza.
Mwanzoni alisema kwamba yeyote katika Wayahudi au Mkristo au Msabai atakayemwamini Mwenyezi Mungu akatenda matendo mema akaamini kwamba kuna siku ya Kiyama, basi huyu hatakuwa na hofu katika siku ya mwisho. Lakini sasa atageuka akasema nini sasa? Sasa anasema inna dina alislam, inna dina indallah alislam, hakika dini ya haki, hakika dini inayokubalika peke yake mbele za Allah ni Uislamu. Sasa atageuka aseme katika sura ya 3 aya 85, aseme nini? Aseme anayetaka dini isiyokuwa dini ya Kiislamu haitokubalika kwake, naye akhera, naye siku ya mwisho atakuwa ni mwenye hasara kubwa. Kwa hivyo mwanzoni alisema you can keep your Christian faith, lakini sasa anasema mm-mm. Sasa anageuka, na mageuzi haya tunayaona sana sana katika sura ya 8 na sura ya 9. Sura ya 9 inaitwa Suratul Toba. Vile vile imeitwa sura the chapter of the sword. Kwa sababu gani? Ndio sura pekee ambayo haijaanza na basmala. Naposema basmala ni yale maneno ambayo yanakuwepo bismillahirrahmanirrahim. Hii sura haijaanza na maneno hayo, na wanachuoni wa Kiislamu wameelezea sababu mbalimbali. Lakini mojawapo ni haya mageuzi ya tabia ya Muhammad. Muhammad aliishi na mwanamke mmoja kipindi cha miaka 25. Maadamu Bi Khadija alikuwa hai, walikuwa na ndoa iliyokuwa nzuri. Muhammad amemuoa mwanamke huyu akiwa na miaka 25. And for the next 25 years, kwa miaka 25 aliishi na Khadija mpaka pale alipoaga Khadija. Basi hapo ndipo tunaona kwamba anaanza sasa kuchukua kuwa na hawa wanawake wengine aliokuwa nao wote. Sasa ni kitu ambacho tunaweza tukajifundisha ni nini? Kwamba kuna mabadiliko katika tabia na hulka za Muhammad akiwa katika mji wa Yathrib, akiwa katika Madina. Tofauti hizi ni kubwa mno kiasi kwamba mpaka Qur'ani nayo inabadilika. Maka alikuwa hawezi kwenda vitani kwa sababu hakuwa na uwezo wa kijeshi, lakini sasa ana uwezo wa kijeshi. Walipopigwa Waislamu, walipodhulumiwa Waislamu, walikimbilia kwa Wakristo. Lakini sasa anawageuka, anasema nini? Sura ya 5 aya ya 51. Anasema enyi mlioamini. Sasa ili neno hili enyi mlio, ya ayyuhalladhina amanu, hili neno halikuwa likitumika kule Maka. Sasa hili neno linaanza kutumika hapa Madina. Anasema enyi mlioamini, msiwafanye Wakristo na Wayahudi kwamba ni marafiki zenu wa kuwapa siri zenu. Msiwafanye. Na yeyote miongoni mwenu ninyi Waislamu atakayewafanya wao kwamba ni walinzi, kwamba ni marafiki wake wa karibu wa kuwapa siri, basi ni mmoja miongoni mwao. Sura ya 5 aya ya 51. Hivyo sasa anawageuka. 5:14 anasema hao wanaosema sisi ni Wakristo tulichukua ahadi kwao, lakini wakaacha sehemu kubwa ya yale waliokumbushwa. Kwa hivyo tukaweka baina yao wenyewe kwa wenyewe uadui na bugdha mpaka siku ya Kiyama. Sisi tunajua kwamba uadui unatoka kwa Mwenyezi Mungu, unatoka kwa shetani. Anayeweka uadui baina ya watu ni shetani. Lakini Allah hapa anatangaza, anasema mimi nimeweka uadui baina yenu nyi Wakristo mpaka siku ya Kiyama. Kisha anasema sasa na Wayahudi na Wakristo, 5:18 wanasema sisi ni vipenzi vya Mwenyezi Mungu na wanawe. Sema, waambie hao Wakristo na Wayahudi, basi kwa nini Mwenyezi Mungu anakuadhibuni ikiwa ninyi ni watoto wake kweli? Ninyi si watoto wa Mungu, ninyi ni viumbe tu. Ninyi ni viumbe vya Mwenyezi Mungu kama viumbe wengine. Msiseme kwamba ninyi ni wana wa Mwenyezi Mungu. Hili jambo linamkasirisha Allah.
Nyie kudai kwamba nyinyi ni watoto wa Mungu, zinakaribia mbingu kutatuka tatuka kwa nyinyi tu kusema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Msiseme jambo hilo, nyie ni makafiri. Mwanzoni akusema hivyo, sasa anageuka anasema nyinyi Wakristo na Wayahudi ninyi ni makafiri. Sura ya 9 aya 29 anasema piganeni nao wasio kataza yale aliyo anakataza Allah, hata miongoni mwa ahlul kitabu, miongoni mwa watu waliopewa kitabu, piganeni nao mpaka watoe jizia, watoe kodi. Bimaana sasa dola ya Kiislamu imeshajengwa. Anasema nimeamrishwa nipigane na watu mpaka waseme la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, hakuna Mungu apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah na mimi Muhammad ni mjumbe wake. Sasa anasema okay, kama hutaki kutoa shahada, lipia kodi, toa jizia, peana kodi kwa dola ya Kiislamu ili ubaki Mkristo, ili ubaki Myahudi. Elewa kwamba makabila mengi ya Waarabu walikuwa ni Wakristo zamani za kabla ya Muhammad, wengi haswa kutoka Najran, sasa hivi Yemen, walikuwa wameshaingia katika dini ya Kimasihi, ni Wakristo. Lakini sasa ni wangapi wangeweza kusimama na kulipia Ukristo wao, kutoa kodi ya kuwa Mkristo, kutoa kodi ya kuishi kama aldhimi katika dola ya Kiislamu? No wonder miaka ilipopita wengi wakageukia Uislamu kwa kushurutishwa, haswa zama za Umar bin Khattab. Nitakuja kulizungumzia hilo baadaye. Lakini sasa tunaona kwamba hata na sauti ya Qur'ani imegeuka. Kwa hivyo mwanzoni ilikuwa Qur'ani inasema la ikrafi fil din, hakuna kulazimishana katika dini, lakini sasa inasema anayetaka dini isiyokuwa dini ya Kiislamu haitakubalika kwake, naye akhera atakuwa miongoni mwa wenye hasara kubwa. Sasa anawaongoza wanajeshi wa Kiislamu kwenda vitani, na wanapokuwa wameteka nyara kule, wamepata ngawira kule, anakuja sura ya 8 aya ya 1 anatangaza nini? Yeye anasema jamani, ngawira iliyopatikana vitani ni ya Mwenyezi Mungu, ni ya Allah na mtume. Yani sisi tumekwenda vitani wote, tumeteka ya kuteka, tukirudi unatangaza kwamba hii mali yote ni ya Mungu na mtume. Ndio wale kama wale maaskofu na wachungaji wa inaitwa Prosperity Gospel. Nasema basi mali yote hizi, fedha zote hizi ni za Mwenyezi Mungu na mtume. Sasa anaweza kaoa jinsi anavyopenda. Maisha yake yote Maka amekuwa na mwanamke mmoja, lakini sasa ana nguvu za kidola, ana uwezo, ana nguvu za kifedha. Sasa anaanza kuoa kama anavyopenda yeye. Left, right and center. Anaoa kama anavyopenda yeye. Anaoa katoto ka miaka 6, anaoa wajane, yani sasa anaweza hata anaoa wanawake wengine siku hiyo hiyo na anawataliki. Vitu hivi tunavisoma katika vitabu vya Kiislamu. Vitu hivi vyote tunavyosema tunavisoma katika vitabu vya Kiislamu. Mpaka Aisha aliposikia baadhi ya wahai huu akamwambia Muhammad, naona huyu Mola wako achelei isipokuwa kutimiza matakwa yako tu. Kwa sababu gani? Muhammad sasa ameshaoa, amepata mke mpya. Waislamu hawataki kutoka kwake. Amefanya sherehe, lakini Waislamu wanataka wangojee chakula pale. Mbona wasema hapa vipi? Mbona watu hawataki kwenda makwao? Basi kwa jina la Allah akasusha aya 33:53 anasema nini? Anasema bana, msikawie, msikaekae kae huku kusubiri chakula, na mnapokula tawanyikeni mwende zenu. Mtume anakuoneeni aibu, lakini Allah hawezi akakuonea aibu, anakwambieni tu.
Hivyo hizi zikawa ni aya ambazo tena aya inashuka kabisa kwamba wewe ukipenda leo kukaa na huyu unaweza, ukitaka kumwahirisha huyu unaweza ukaahirisha. Bi Sauda alikuwa ni mwanamke mkubwa wa mwili, mwanamke aliyekuwa zamani ni mjane, sasa ameanza kuwa uzee uzee. Amefika zama ambapo mme wake Muhammad tena hampendi kimapenzi yale aliyokuwa nayo. Huyu mwanamke akaona badala nipewe talaka, basi nitadonate, nitaachia siku zangu nikampe Aisha. Na ndivyo alivyofanya. Sema ile zamu yangu ile mi nampa Aisha, sababu alishatambua kwamba Muhammad anataka kumwacha. Basi akapeana na zamu yake. Vitu hivi ninavyozungumza vipo na ushahidi. Maneno haya yote kama nilivyosema ni maneno ambayo yanakuja katika vitabu vya Kiislamu. Sasa sura 33 aya 50 anasema wewe unaweza ukaoa dada za watoto wa mama mdogo, watoto mabinti za hami zako, mabinti wa mashangazi yako, na kila mwanamke Muislamu atakayejitoa bure kwa mtume wa Muhammad, na wewe mtume ukapenda kumuoa, hii ni amri yako wewe tu maksusi, wewe tu, si Waislamu wengine, wewe tu Muhammad, wewe unaweza. Yani hapa sasa Muhammad anaanza kumtumia Allah kama kinyago. Yani kila anapofanya jambo likitokea, basi yeye anajitetea na Allah. Amemuoa Aisha, amemuoa Zainab. Zainab na yeye alikuwa ni mtu na dadake binti Jahsh, maana wote ni wajukuu wa mzee Abdul Muttalib. Lakini hilo si ajabu. Nafikiri nilishazungumzia kisa cha Zainab na Zaid bin Muhammad au Zaid bin Haritha. Nilishazungumzia hizo kisa kwa urefu tu. Lakini sasa anapofanya vile anasusha aya sura 33 aya 37. Kumbuka yule ambaye ulimneemesha na Mwenyezi Mungu akamneemesha, ulipomwambia shikamana na mkeo, ukaficha aliyotaka kuyaweka Mwenyezi Mungu, kuyadhihirisha Mwenyezi Mungu, nayo ni kwamba amekuamrisha wewe umuoe atakapokuwa amemaliza haja yake naye. Basi alipomaliza zaidi haja yake na yule mwanamke, tukakuosha wewe. Vitu hivi vyote ni matukio ambayo yalikuwa yanatukia katika maisha ya Muhammad, na ndio maana ni muhimu kuisoma Qur'ani kwa mpangilio wa sababu nuzul au mpangilio wa kuteremshwa kwake. Unapoanza kuelewa vile vitu sasa, utakuja kuelewa kumbe hapa hiki kipindi cha Madina hata Allah yupo kabisa. Kuna vitu ambavyo vinatukia ambavyo utaviona, mbona hivi vitu vinatokea katika maisha ya Muhammad, alafu ufunuo unakuja. Ufunuo ni kana kwamba unakuja kumtakasa Muhammad. Katika sura 66 kuna kisa cha ajabu ajabu, kuanzia aya ya kwanza mpaka 3 4 pale, kwamba Muhammad kipindi hiki ameshakuwa bosi, ameshakuwa mtawala, ameweza anza kupokea na zawadi kutoka kwa watawala wengine. Miongoni mwa zawadi alizoletewa ni Maria Kiptia na dada yake. Maria mwanamke huyu alikuwa ni mwanamke wa Kikipti, Kikristo kutoka Misri. Alikuwa ni mjakazi. Waliletwa pamoja na mafarasi na nini, akapewa Muhammad kama zawadi. Alikuwa ameamrisha mwanzoni kwamba hawa wanawake walioletwa wakabidhiwe katika wale wanajeshi, katika wale maswahaba. Lakini alipopewa sifa za Maria akajitwalia Maria kama miongoni mwa concubines wake, masuria wake. Sasa Muhammad kipindi hiki ana wanawake zaidi ya 9, anawatembelea. Tunaambiwa kwamba Jibril alimletea chakula cha peponi, Muhammad akala, akawa ana uwezo wa kiume wa kujamii wanawake kama wanaume 40. Yani ana uwezo wa kingono wa wanaume 40 Muhammad, kwa kutokamana na chakula cha peponi alicholishwa na Jibrili. Sasa kipindi hiki, fast forward, Muhammad akawa anawapa wale wanawake zamu. Sasa siku moja ilikuwa ni zamu ya Hafsa, lakini akawa yule mwanamke ana dharura, akataka kwenda kuwatembelea watu wa kwao, ni binti yake na Umar bin Khattab, khalifa wa pili. Basi mwanamke akawahi kwenda kwao. Alipowahi Muhammad akaona hawezi akakaa hivyo hivyo, akaitisha Hafsa, akawa amelala naye kitandani kwa Hafsa, akaitisha yule Maria Kiptia. Sasa Maria Kiptia akawa ako pale na bosi wake, mama nyumba akawahi kurudi, akamfumania mmewe kitandani na mjakazi, mambo yakaharibika. Muhammad akamtolea siri, akamtolea kiapo, sema vipi, mimi nakuapia. Akampa kiapo alichompa. Baadhi ya wanachuoni wamesema kwamba kiapo chenyewe ni kwamba Abubakari na Umari atakuwa ni khalifa baada yako. Lakini zaidi akahapa kwamba yule mwanamke tangia hiyo siku ni haramu kwake. Sasa ukisoma wanachuoni wengi, aya inasema, ewe mtume, ewe nabii, kwa nini unajiharamishia kila alichohalalisha Mwenyezi Mungu, unatafuta radhi za wake zako? Sasa ile aya ukisoma moja kwa moja uwezi ukajua sababu yake nini. Sasa ndio tunakuja kwa kina Jalalaini, kwa kina Ibn Kathiri, kwa kina Razi, tunaanza kugundua wanachuoni hawa wa mapema wa Uislamu wamesema nini kuhusiana na hii sura. Ndio tunapata visa hivi. Kwa hivyo kumbe visa hivi havijaandikwa na Wayahudi, havijaandikwa na Wakristo, visa hivi vimeandikwa na ni masimulizi ya Waislamu wenyewe. Kumbe Muhammad akawa amekuwa na yule mwanamke, lakini Hafsa hakuitunza ile siri. Ukisoma aya ya 3 sura Tahrim sura 66 anasema na akaenda akaifichua ile siri kwa Aisha. Ile siri ikawa imeenea, na Muhammad baadaye alipokuja kugundua, basi akateremsha aya kwa jina la Mungu, akateremsha aya. Basi ufupi wa kisa hiki ni kwamba hatimaye sasa tunaona matukio haya ambayo yanatendeka katika maisha ya Muhammad yanajidhihirisha katika aya za Qur'ani. Hiyo inaharibu ile dhana inayosemekana kwamba Qur'ani hii ilikuwepo peponi katika mbingu ya saba kabla ya uumbaji wa ulimwengu, na kwamba Qur'ani hii si kiumbe bali imekuwepo milele. Haiwezekani kwamba Qur'ani hii imekuwepo milele wakati imekuja kutimiliza matukio ambayo yanatimilika katika maisha ya Muhammad. Wayahudi wakawa kila wakifika barazani wanamwambia Muhammad, salamu alaikum, wakiwa na maana kwamba mauti yawe juu yako. Muhammad yeye anafikiria wanasema assalamu alaikum, kumbe wanasema salamu alaikum, yani mauti yawe juu yako. Muhammad alipokuja kumuoa mwanamke wa Kiyahudi ndio akaja kumfichulia siri kwamba wale jamaa wanapofika kwako sio kwamba wanakuambia amani iwe juu yako, bali wanakuambia kwa lugha yao, wanakuambia kwamba mauti yawe juu yako. Ndio Allah kusikia hivyo sasa, Muhammad kusikia hivyo kwa jina la Allah, Allah akateremsha aya Suratul Bakara aya 104, enyi mlioamini msiseme raina bali semeni ndurna. Kwa sababu pale walipokuwa wakitamka raina, kumbe katika lugha ya Wayahudi wao walikuwa wanatumia yale maneno kama matusi. Unaona, wanamwambia Muhammad, ukituchunga sisi kama mchungaji anavyochunga kondoo zake, wanyama wake. Kumbe na wale Wayahudi walikuwa wanakuja wanamaanisha ewe mpumbavu, mjinga. Hapo Muhammad sasa kutoka pale akapandikizwa na chuki na Wayahudi, akaanza kuwachukia kutokea kipindi kile.
walipokataa utume wake. Ndipo anasema kwamba siku ya mwisho Waislamu watapewa mamlaka na uwezo wa kuwapiga Wayahudi mpaka watakapokuwa Wayahudi wamejificha hata mpaka chini ya mti. Ule mti utasema ukimwambia Muislamu, huyu Yahudi hapa, muue. Anasema hawa Wayahudi na Wakristo, they are the worst of the creatures. Hawa kwanza ni ndio viumbe dhalili kwa Allah. Na anasema kwamba Allah aliwageuza hao Wayahudi kwamba kuwa ni manyani, aliwageuza kuwa ni nguruwe. Mwanzoni alikuwa amesema sura ya pili aya ya 47 pale kama tulivyosoma, akasema kwamba hao, kumbukeni neema yangu juu yenu nilivyokuneemesheni kuliko watu wengine wote ulimwenguni. Sasa anakuja anasema Waislamu ndio umma ulio bora, sio Wayahudi tena. Waislamu ndio umma ulioneemeshwa. Kisha mwaka wa 632 Muhammad akawahi kufanya hija yake ya mwisho. Na baada ya kufanya hija yake ya mwisho, tunaambiwa ndipo alipoteremshiwa maneno ya mwisho, kama wanavyosema Waislamu wenyewe kwamba aliteremshiwa sura ya 5 aya ya 3 kipengele kile ambacho kinaanza na leo wamekata makafiri, wamekata tamaa juu ya dini yenu. Leo nimekukamilishieni neema yangu na nimekuchagulieni, nimekupendeleeni Uislamu kuwa ni dini yenu. Basi ikawa hayo ndiyo maneno ya mwisho au aya ya mwisho ambayo amepewa Muhammad. Ila swala la jamu al-Qur'ani ni swala ambalo tutakuja kulizungumzia baadaye, ukusanyaji na uandishi wa Qur'an. Lakini kimsingi nilikuwa nataka kupendekeza kwamba huwezi ukaielewa Qur'ani, na Waislamu wengi tu wapo, maamuma wengi, japo wapo wanaofahamu taarifa hivi, lakini wengi wanasoma Qur'ani tu kukariri. Lakini utakapoanza kufungua macho yako na kuanza kusoma Qur'ani ukizingatia sababu nuzul, ukizingatia mtiririko wa uteremsho na uandishi wa aya hizi, utagundua mengi ya mambo ambayo ulikuwa ukiyadhania kwamba ni hivi hivi, utakuja kugundua sababu zake nini. Mathalan, nikupe kisa cha mwisho. Siku moja Muhammad anaelezea kisa cha kuumbwa kwa mwanadamu, sura 23 aya 12, jinsi Mungu alivyomuumba mtu tangia pande la damu, katiwa mifupa, akamgeuza mpaka akawa kiumbe jinsi alivyo sasa hivi. Alipofikia pale, Muhammad alikuwa mwandishi wake siku hiyo ni jamaa anaitwa Abdallah ibn Sa. Abdallah ibn Sa alipokuwa akiandika, Abdallah ibn Sa ni mtu wa ukoo wa Uthman bin Affan, khalifa wa tatu. Alipofikia pale jinsi mtu alivyoumbwa, unaweza ukaisoma sura 23 aya 12. Abdallah ibn Sa hakamaka kwa sauti akasema, basi ametukuka Mwenyezi Mungu mbora wa waumbaji. Muhammad akamwambia bas bas bas, na hiyo pia ni wahai, andika. Abdallah ibn Sa akamwambia Muhammad, umesemaje? Akamwambia, na hayo pia ni sehemu ya wahai, hiyo pia ni sehemu ya ufunuo, andika. Tangia wakati huo Abdallah ibn Sa akaachana na Uislamu na akaanza kuwatangazia watu kisa hicho. Basi na akaachana na Uislamu. Na alipoachana na Uislamu, Muhammad wakati wa Fatul Maka, wakati anakuja mwaka wa 631 kuuteka mji wa Maka akiwa na jeshi la Waislamu 10,000, wana vita 10,000, Muhammad aliagiza kwamba hasiuawe mtu isipokuwa huyu Abdallah ibn Sa awe miongoni mwa watakaouawa, hata kama atapatikana amejificha katika kuta za Al-Kaaba.
auawe. Na kweli alitakana kuuawa, isipokuwa Uthman bin Affan akakwenda mbele za Muhammad na kumtetea jamaa yake, na kweli akanusurika na kifo Abdallah ibn Saa. Na katika zama za Uthman bin Affan akawa yeye ni miongoni mwa mahamir, miongoni mwa viongozi wa Misri. Historia inanakili kwamba huyu bana pamoja na kwamba alikuja akawa ni hamiri, alikuwa anapenda dhuluma sana, hakuwahi kurudi katika Uislamu kwa sababu ya kile kisa kile cha Muhammad. Basi wakati wa Uthman bin Affan, kwa sababu ya dhuluma ambayo huyu jamaa alikuwa anafanya kule Misri, Waislamu walitoka Misri wakakwenda kumuua Uthman bin Affan. Na hivi vitu vinaweza ukavipata katika vitabu vya Kiislamu. Kama kuna ndugu Muislamu, Ustadh Adam Mwinyi anasemaje? Wajaribu kutaka kupotosha watu, lakini Allah atakupitia. Bana, labda Ustadh Adam ungeniambia mojawapo ya tusi ambalo labda nimesema. Ni jambo gani ambalo nimelisema ambalo hatujalipata katika vitabu vya Kiislamu? Tukio moja tu, ukilipata hilo moja tu, mimi naachana kulizungumzia Muhammad. Ukipata tukio moja ambalo nimesema ambalo halina msingi katika vitabu vya Kiislamu. Basi nilichokuwa nikisema ni kwamba Abdallah ibn Saa tangia wakati ule akawa tena si Muislamu. Na vitu hivi viyakinishe katika vitabu vya Kiislamu. Kama Muhammad wa Maka yule mtulivu, sio Muhammad wa Yathrib tena, Muhammad wa Madina tena. Muhammad wa Madina ameloa, ameleweshwa katika mamlaka na nguvu, katika dola na uwezo wa kijeshi. Sio yule aliyekuwa ametulia, aliyekuwa anasema la ikraha fil din. Huyu sasa anasema it's either Islam ama utoe jizia, kama sio jizia the sword. Na huo ndo Uislamu wa hakika. Huo ndo Uislamu ambao unajidhihirisha. Wapo wengi wanaoshikilia Uislamu wa Madina, wa Maka, lakini Uislamu kama Uislamu ni Uislamu wa Madina. Alipoulizwa Muhammad, vipi inaonekana Allah anabadilisha mawazo yake? Akasema Kumbuka mwanzoni hata alipofika tu Madina akapata Wayahudi wanaomba kuelekea, wanaelekeza nyuso zao Maka, Yerusalemu, naye akawaamrisha Waislamu waelekeze nyuso zao Yerusalemu. Lakini Wayahudi walipokataa Uislamu, akawaamrisha Waislamu wenzake, sasa geukeni muwe mna face Maka. Na hili kujitetea, Allah ama Muhammad akaja na kitu ambacho alikiita naski wa mansukh, kwamba Allah anaweza akateremsha aya ikatumika ile aya kwa muda, basi baadaye Mungu akaiondoa. Hii tunaiona katika Suratul Bakara aya 106, katika sura ya 16 aya ya 102, 103, kwamba Allah anaweza akateremsha aya na akaisaulisha, au akaleta nyingine iliyo bora, au akaleta nyingine inayofanana na hiyo. Alipata mathalan watu wake walikuwa ni walevi, wakiingia kwa kuswali wanajisahau. Akateremsha aya akasema, unaweza ukakunywa lakini wakati wa swala usiwe mlevi. Baadaye akakuja akasema, ulevi umeondolewa kabisa. Kwa sababu gani? Mungu amekuandalieni ulevi kule peponi. Hizi ni miongoni mwa naski wa mansukh. Akaja, nitakuja kuzungumzia hayatul rajm, namba nisiende huko leo, haya ya kurajumu. Vitu vingine vyote hivi ambavyo tunaviona Uislamu ambao tunauona Uislamu kama Uislamu ni Uislamu wa Medina. Basi nifikie pale kwa leo. Kama una swali, una mchango ungependa kuchangia, Adam, kama ungependa kuja, njoo. Njoo kabisa ili Na wewe uweze, ngoja nikulete kabisa hapa, kama unaweza ukawa na mchangilio, ili usiseme kwamba nilikuweka. Nimekuweka kwenye kamera kabisa, njoo nisikie mchango wako unasema nini. Kama kuna mmoja ambaye ungependa kuja na kutoa mchango wako, kuuliza swali na kukaribisha. Usitizame tu Adam, njoo. Ustadhi Adam, njoo. Kama hupo bado hewani, kama kuna mtu ambaye bado yuko hewani na ungependa kutoa mchango wako, Adam njoo kabisa. Ustadh Mwinyi, usitukane tu, lakini njoo. Samson, if there's anybody there ambaye ungependa kuchangia, karibu. Alright, kama hakuna mtu basi tufikie hapo kwa leo, na Mungu wa mbinguni awabariki. Mwas, kama hupo. Ali Amina Hassan. Sasa usiwe unasema tu Bibi Babu Fumba, msiwe mnasema tu, njoo nimtetee hayo mnayoyasema. Haya, mbarikiwe kwa sasa.